Naam, tunaianza taarifa habari kwa habari za kitaifa. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imezindua rasimu ya mkataba kwa wateja wa TCRA sambamba na ufunguzi wa kampeni ya kupambana na rushwa. Tupate taarifa zaidi na mwanahabari wetu Zakia Nanga.
Akizindua rasimu hiyo ya mkataba wa mteja, mkurugenzi mkuu TCRA Bwana James Kilaba amesema Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inapita katika mabadiliko ya kiutendaji kwa lengo la kupata ufanisi na uwazi katika kazi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania au TCRA inapita katika mabadiliko ya kiutendaji ambayo bila shaka yatakuwa na changamoto nyingi katika kuwahudumia wananchi. Hii ni pamoja na kuanza utekelezaji wa mfumo wa utoaji huduma bora, yani Quality Management System QMS, kwa kuzingatia kiwango cha kimataifa ISO 9001 ya 2015 ambayo sisi tuko certified. Ili kuboresha huduma zetu, TCRA tumeamua kuandaa rasimu ya mkataba wa huduma kwa mteja, yani Client Service Charter, kwa lengo la kupata ufanisi na uwazi katika kazi zetu. Na madhumuni ya mkataba huu ni kubainisha viwango vya utoaji huduma kwa wateja na kuuarifu umma kuhusu TCRA, huduma tunazotoa, viwango vya utoaji huduma tunazotoa, uhusiano ambao tunataka kuukuza kati ya watumishi na wateja, na haki na wajibu wa mteja kuhusiana na huduma tunazotoa ili kutimiza matarajio ya mteja na wateja na wadau wengine kwa ujumla. Aidha, mkataba huu umelenga kuongeza tija na uwajibikaji kwa watumishi wa TCRA katika kutoa huduma bora kwa wateja wetu.
Aidha, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania yaani TCRA imefungua kampeni ya kuzuia na kupambana na rushwa na imeandaa namba maalum ya simu na barua pepe kwa ajili ya umma kuwasilisha malalamiko yoyote yatakayoonyesha dalili za kutoa ama kupokea rushwa.
TCRA itatumia mkataba huu kama nyenzo tu muhimu ya katika juhudi zake za kuzuia na kupambana na rushwa kama ilivyopatiwa uzito mkubwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pamoja na mkataba huu, TCRA imeandaa namba maalum ya simu ambayo ni 0737 300 300, barua pepe maalum ambayo ni no rushwa@tcra.go.tz. Utasema no alafu unasema kutoa rushwa @tcra.go.tz. No alafu alama ya kutoa alafu rushwa @tcra.go.tz. Alafu pia kuna kiunganishi maalum katika tovuti ya TCRA inayoonyesha namna sasa ya kuwasilisha malalamiko ya kupambana na rushwa endapo mazingira hayo yatajitokeza katika utoaji wetu wa huduma kwa umma na jamii kwa ujumla.
Hata hivyo, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imesema mkataba huo ni ahadi yao kwa wananchi kutoa huduma kwa kuzingatia maadili ya kiutendaji. Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.